Tumeona vakaethia ina ndaia muno na mweka historia na asyai make. And iyo nio ngelekany'o ila mwaile kwithiwa nenyu ala masyaitwe nenyu. Respect your parents because ni mwia wa kana na wina watho. It's an amazing thing. And to all Kenyan children and men and women who respect the word of God, it is important to respect our parents. And we have seen that respect here with this wonderful family. Huyu mzee amewacha whole clan. Wacha tu apumzike na Mungu aweke roho yake vyema, vile askofu ametuongoza kwa kuzungumza. Hayo mengine siwezi kuongeza mimi. But I want to say two things. Mumbetekelie neno isuka kwa Kiswahili kana Kisungu kana nivulaniti. Wiola wimbe witu ni mwito na wina maana muno kwa nthi ya Kenya. Mbe mbalile osai kura. Ala meta na kula osai kura. Take out the vote. Take the vote. Take the vote because that is your essential weapon. That is your constitutional weapon and to the good of your country and for yourself, your family. It has been said and it's public, it is public, it's public knowledge that the leader of this country said that our children should be shot on the legs. Kiongozi kasema hawa vijana wa Gen Z wapigwe risasi kwa miguu. That is not politics, that is factual. Chukueni hiyo kura. Na mimi nikasema hatutaki kupiga Ruto kichwa risasi, lakini tumpige kwa debe. Na hiyo kura yetu tumpige risasi moja, one and final one term, so that apate kujua kwamba kiongozi wa nchi anabeba kila mtu. We lost Rex Masai Baka Muthanga, hata hiyo Muthika, mwana kwa miaka 29, alipigwa risasi kwa mguu akafa. So any type of bullet will kill you, whether on the leg, kwa kichwa, and therefore it is irresponsible for any leader to use language like that. This is why we are stressing constitutionalism, katiba ya nchi ambayo imepeana uhuru wa kuabudu, uhuru wa kufanya mikutano kama ile ndugu Riggy G alikuwa anafanya jana, uhuru wa kuzungumza na uhuru na kuwa mafikira yako vile unavyofikiria. Katiba yenyewe inakupa uwezo bila kuletewa shutuma na yeyote yule. So, Your Grace the Bishop, you said it is important, yes, to maintain peace and cohesion in any nation, lakini wakati unafika watu wenyewe na sio viongozi, watu wenyewe wakajiamulia. Sasa hivi tunavyozungumza, watu wa nje ambayo itajulikana kama Iran wametoka. Ayatollah na anajaribu kuwatuliza, wametoka. Sasa tunavyozungumza, watu wa eneo la Afrika nzima, vijana wamechangamka, hawezi kukubali useme sasa nyinyi, there must be peace. Kwa hivyo tuchunge heshima hiyo, na tunawakalia kwa kichwa, tunawakalia kwa manyumba. Watoto hawezi kusoma. Our education system is a mess. Our health system is a mess. Vile seneta hapa na gavana wamesema wanapigiwa simu simu kila wakati. High cost of living. Tulijaribu kuwaeleza hawa, kumbukeni mimi nilikuwa mwenyekiti mwenza wa kile kikundi ambacho kilishughulika juu ya NADCO, National Dialogue.
Tukaambia agenda number 1, high cost of living. Wakasema hiyo sio kazi yenu, hiyo ni kazi ya serikali. Nyinyi ongeeni juu ya, of course tukaongea mambo yale mengine, integrity, the need to observe multi-party democracy, kuheshimu katiba, including looking at this constitutional funds kama CDF na zini. Mahakama ilikuwa imesema CDF is unconstitutional, mambo hayo tukaangalia, mambo ya official leader of business na mambo kama haya tukaangalia, lakini high cost of living msiguse. Tangu wakati huo niwaulize Wakenya wenzangu, maisha bado yanazidi gharama kupanda ama imeenda chini? Imepanda ama imeenda chini? Wangapi wanasikia uchungu wa kupanda na gharama kila mahali, kama ni hospitali, kama kila mahali? Ndio basi wananchi kwingineko wanasema in a peaceful manner hatukubali. What do we do kama bunge lenyewe limetekwa nyara? Wale ambao ni watetezi wenu, amebaki tu mbunge wenu hapa, and I want to thank Mheshimiwa Robert Mbui as the minority leader in the National Assembly. Ameshikilia Patriotic Front na wale wengine, akawa kiongozi ambaye anaweza kuaminika, na ni kijana mdogo. I want to thank you, Mheshimiwa Robert Mbui. We have a lot of respect for you, na hiyo heshima and how you conduct your colleagues vile vile. Sasa unaona Mheshimiwa Junet amefichuliwa for who he was, for who he was. Hey, sasa I think you should even now call your meeting ya Azimio, whatever remains of it. Sema sasa wewe ndio kiongozi katika bunge, because what respect to Mheshimiwa Junet carry after what has happened within ODM. Na ndio nachukua kila wakati kuambia ndugu zetu wa ODM, kumbukeni heshima ya Raila Amolo Odinga, na hiyo tuichunge. Nyinyi hapa Machakos na kwingineko kwa mara tatu, 15 political years mlisimama na huyo ndugu. Sasa hatutaki chama chake pia kitekwe nyara na huyu ambaye anasema ni William Ruto atachunga ODM. Atachunga vipi? Hivyo tuzungumza UDA inafanya nasikia uchaguzi hata kwa kina Riggy G. Na Riggy G aniambia hakuna watu wanatoka. Wanadanganya even in terms of at what is they are trying to do in UDA. Kwa hivyo mambo haya ni ajabu, haya ya ajabu. Lakini leo nimekuja tu niwaambieni watu wa Machakos na watu wa Makueni na watu wa Kitui, nyinyi mmekuwa watu wa ajabu kwa kusimamia mambo ya chama. And when it comes to patriotism, Bishop, we should be allowed to become vigilant. This is why we changed the name of the party from just a democratic movement to a patriotic front. Na front ni kama ile Riggy G alikuwa amevalia jana. Sikuangalia, but I'm told you really looked strong. Ni kila mtu sasa ajiamulie kuwa strong for yourself and for your country and not to be cowed. We want to categorically say hapa, it is wrong to regulate the church. Kanisa. Hey, na hawa watu wanasema they were prayed into office. And I know some of you here are friends of William Ruto. Mwambieni, this one is a no, no go zone. This one is a no-go zone. The freedom of worship is guaranteed in the Constitution. So that is where you must start. Before you do anything else, look at the Constitution. The freedom of worship is guaranteed. What does a guarantee mean? Pengine tutaelimisheni. Mnasema sisi hatuna akili, tutaelimisha kidogo ndio mjue maana. Katiba hiyo ambayo mmeapa kuilinda na kuitetea, it's a very important document. Na sio kama katiba 2010, wengine sisi kama sisi tungekuwa kizuizini. But you are here to continue holding this nation together and giving it hope. Nikamilishe tu kwa mambo mengine wa ile nisema tuchukue kura. Nimeana hata makwaza tu komano bakasi ana zote kura. And by this one, Mheshimiwa Governor Wavinya, congratulations for that road and whatever.
That road, I'm so happy haiendi kwa nyumba yangu, inaenda kwa watu wa Nzaikoni. Si ndio? Inaenda kwa watu wa Nzaikoni. I will give some of these leaders a book entitled Leaders Eat.